Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe yeye leo ameruka hapa na pale kwa ajili ya kuonyesha vitu hivi na vile. Leo jicho lake liko wapi? Karibu tuungane na Mwewe.
Hivi nyie wamiliki wa vyuo visivyosajiliwa mnafikiria nini? Ina maana mmekosa utu na kushindwa hata na wanyama? Mbona mwewe ni ndege lakini ana huruma jamani, mlikuwa mwitambui hilo. Iweje basi mnawakusanya watoto wa wenzenu kutoka mikoa mbalimbali hadi Dar es Salaam mkiwaahidi kuwapatia elimu bora, lakini mkifika huku mnawafundisha ubabaishaji. Hebu ona wanavyoshangaa hapa, tazameni nyi wenyewe vizuri tu walivyobutoa, wanavyotoa macho. Wengine mnaweza msimuelewe mwewe, lakini kwa kuwa kazi yake kukuonesha, msijali. Katika pitapita zake mwewe amewaona wanafunzi hawa wakitangatanga ama wakimangamanga huku na kule. Baada ya kuwafuatilia, akagundua wamepoteza ndoto zao zote za kujiendeleza kielimu baada ya chuo cha Elite Learning wanachosoma hakijasajiliwa. Licha ya dhuluma hiyo, muhusika huyu huyu bila hata chembe ya aibu anadai kwamba chuo hiki cha Elite Learning kimesajiliwa na VETA. Kwa taarifa yako, unaambiwa huo ni uongo mtupu, kwani mwewe amefuatilia usajili katika ofisi za VETA kanda ya Dar es Salaam na kubaini mmiliki wa chuo hiki si mkweli na anawalaghai wanachuo hawa. Sauti tu hii ambayo inamwakilisha mwewe siku zote, tusitafutane mitaani huko. Mwewe huyo mfate juu.